Bei yule mtu anayesukuma maji analipwa na serikali kodi yetu, si ndio? Mashine tumeinunua kwa kodi yetu, mabomba na kila kitu kwa kodi yetu. Nikamuuliza mkurugenzi, iweje tununue ndoo moja shilingi 100? Tumekubaliana ukilipa 100 uchote ndoo tatu. Mimi bahati mbaya huwa siongei pembeni, naongea na MWAUWASA huko hapa. Sawa ndugu zangu, maji yakitiririka hapa, uje na 100, uje na ndoo ngapi? Sasa mwenyekiti, hawa watu MWAUWASA, hawa watu msipofurahia wakati wa swala mtafurahia lini jamani? Mlihangaika mno, mimi niko kwa ajili yenu. Sawa ndugu zangu, tumekubaliana, tumekubaliana, tumekubaliana. Mimi ndiye mwenyekiti wa shughuli za maendeleo ndani ya kata ya Mkolani. Sawa ndugu zangu, mimi nimesema na MWAUWASA akasema, nitaona ajabu kama kesho nikiambiwa mtu amelipa 100 akapewa ndoo moja. Narudia kusema ndoo tatu kwa shilingi 100, ndoo tatu kwa shilingi 100, ndoo tatu kwa shilingi 100. Kwa imani yangu huo ni utatu mtakatifu, haupanguliwi na mtu mwingine. Ukiona tofauti, naacha namba yangu, andika 07. Sasa uone kwamba niko tayari sana kuisaidia au kusaidia na jamii. 07, sawa? Ila unipigia kuniuliza habari ya maji. 07 55 66 31 12. 07 55 66 31 12. Mimi niombe, mimi nimetoa bei elekezi, MWAUWASA amesema bei elekezi. Haya magati yote, magati yote. Sasa shida ni moja, mtu akielewa sana, yani huwa anajua kupita, si ndio? Naomba mniazime kidogo. Magati yote yako chini ya wenyeviti wa mitaa, sawa? Mwenyekiti wa mtaa, huu ni mkutano wangu. Kwa hiyo kama mwenyekiti wa mtaa atataka kuniita kwa siku anasoma mapato na matumizi, na mimi nitakuja, nitakaa pembeni nasikiliza, sawa? Mimi kwa hivyo eti mwenyekiti simu mnaniita, nakuja nakaa. Kwa hiyo mimi naamini wenyeviti wote watasoma mapato na matumizi, lakini kuanzia leo, yaani akitoka tu sasa hivi, akitoka hata akitoka bado naongea hapa, njoo na 100 na ndoo tatu. Sawa ndugu zangu, biashara nyingine imetoka.